Mkuu wa zamani wa jeshi la Iran IRGC amezitahadharisha Saudi Arabia, Uturuki na Iraq akisema mabomu ya Israel yanawasubiri. Kamanda mkuu wa zamani wa jeshi hilo la walinzi wa mapinduzi ya Kiislam IRGC amesema nchi za eneo zikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, Uturuki na Iraq kwamba ziko katika hatari ya kukabiliwa na uvamizi wa Israel iwapo nchi hizo za kikanda zitashindwa kuunda muungano wa kijeshi dhidi ya utawala wa Israel. Kamanda wa zamani wa jeshi la IRGC ametahadharisha nchi za eneo hilo la Mashariki ya Kati zikiwemo Saudi Arabia, Uturuki na Iraq kuhusu kushambuliwa na utawala wa Israel kupitia ujumbe alioutuma katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Katika ujumbe huo, Mohsen Reza ameshauri kuwa mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC uliopangwa kufanyika Doha, mji mkuu wa Qatar, siku ya leo ya Jumapili, unaopaswa kuzingatia kwa uzito uwezekano wa kutekelezwa hujuma za uvamizi kama hizo. Iwapo mkutano wa leo wa OIC huko Doha utashindwa kuchukua hatua za kivitendo kujibu hujuma za utawala wa Israel dhidi ya nchi tano za Kiislamu na mauaji ya kimbari unaofanywa huko Gaza, basi Saudi Arabia, Uturuki na Iraq pia zitarajia kushambuliwa na ndege za kivita na mabomu ya utawala huo, ameandika katika mtandao wa X mkuu huyo wa zamani wa IRGC. Amesema muungano wa kijeshi unapaswa kuundwa ili kukabiliana na utawala wa Israel. Kamanda huyo wa zamani wa jeshi la IRGC ameeleza haya baada ya gazeti la Israel la Haaretz kutahadharisha katika ukurasa wake wa maoni kwamba kufuatia mashambulizi ya hivi majuzi ya anga dhidi ya Qatar ambayo yalilenga viongozi wa harakati ya wapiganaji wa Kipalestina Hamas katika nchi ya Ghuba ya Uajemi, Doha, Qatar, kulikuwa na uwezekano kwamba utawala huo ungeanzisha mkondo mpya dhidi ya Uturuki. Hata hivyo, amesema kwamba sio Uturuki pekee, lakini kuna mataifa mengine ambayo yataunganishwa katika mashambulizi hayo ambayo ni pamoja na Saudi Arabia, Uturuki pamoja na Iraq. Nchi hizo zinapaswa kujiandaa dhidi ya mashambulizi yanayoweza kufanywa wakati wowote na Israel. Israel ipo katika mpango wa kutengeneza ukubwa wake katika Mashariki ya Kati huku ikipata msaada mkubwa kutoka Marekani. Na hivyo wakati huu mataifa hayo yanapaswa kuwa makini katika kuhakikisha yanajilinda dhidi ya Israel. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.